Tutaendelea kujifunza yale mambo ambayo tulipoishia Alhamisi iliyopita, tutaendelea hapo. Majeshi, majeshi. Na wewe ambaye ni mara yako ya kwanza, makofi haya na shangwe hizi yako wewe mgeni wetu, karibu sana. Mwalimu wetu, rafiki yetu, mchungaji wetu, askofu wetu yupo tayari jioni ya leo kuendelea pale alipoishia Alhamisi iliyopita. Kwa hiyo andaa kalamu yako, andaa notebook yako, andaa Biblia yako, tujifunze tena jioni ya leo. Amen. Uko tayari? Uko tayari? Fanyie Yesu kelele za shangwe na makofi na ndelemo na kelele. Baba.
Haleluya. Nimesema haleluya. Basi tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, naomba tena jioni ya leo kwa Roho wako Mtakatifu useme na kila mtu anayesikia sauti hii. Bwana, naomba Roho wako mwema anayekaa ndani ya watu wako amfanye mtu huyu kuelewa yote. Asante kwa kuzidi, kwa jina la Yesu, amen. Basi naomba tukae, tutakuwa tunaomba tu mfupi wa kujifunza, halafu tutakiwasha, si ndio? Nani ambaye amejiandaa kukiwasha? Haleluya. Nimesema haleluya. Tumekuwa na siri za kujifunza mambo. Haleluya. Haleluya. Hiyo haleluya ni yenyewe kabisa, sio ya kutestia vyombo, ni haleluya kabisa ya amen. Kwa tumekuwa tukijifunza mambo ya mahusiano. Tulianza nadhani ni mwaka huu au mwaka uliopita? Mwaka jana. Tulianza mwaka jana kujifunza na tukajifunza mambo kadha wa kadha. Sasa tumefika point ya kujifunza sababu 40 kwa nini usifanye ngono kabla ya ndoa. Sababu ngapi? 40. Kama ya kwanza hajakushawishi, tunaingia ya pili. Tunaingia, ikifika ya 40 hajashawishika, wewe sio mtu. Wewe unakuwa ni shetani katikati ya wanadamu. Kwa hiyo tulijifunza na nikwambie jambo, mafundisho ndio namna ya kumpa mtu akili au hekima ili aepuke kufanya baadhi ya mambo. Na mtu ambaye hana maarifa, mtu ambaye hana hekima fulani, mtu ambaye hana akili fulani, utamjua kwa mambo anayofanya. Yaani ni mambo anafanya, yeye anadhani anakula raha, ila asijue ni kwa hasara ya nafsi yake. Asijue. Na siku unajua unakuwa umeshachelewa, huwezi tena kuirekebisha. You cannot reverse it. Kwa hiyo na ni vizuri haya mambo uyajue na uyaamini. Nisikie amen. Tuliangalia wiki iliyopita sababu ndani 3 au 4. Wanafunzi wangu mliokuwepo ni 3 au 4? 4, yes, 4. Na tukamwona yule kijana mpumbavu wa Mithali sura ya 7. Ila unagundua huyu jamaa hana akili, hakuhudhuria baadhi ya semina zangu. Yes. Au alikuwepo hakuelewa. Alikuwa anasinzia, yes, alikuwa anasinzia. Au alikuwa anachati. Sasa akajikuta mwanamke mwelevu hakumnasa kila kijana. Alimnasa kijana asiye na akili. Yes, mpumbavu. Anasema kwamba kwenye nilichungulia nikamwona katikati ya vijana, nikambaini mmoja hana akili kabisa. Sasa anamuelezea ambavyo hana akili. Cha kwanza, anaenda kwenye njia ambayo makahaba wapo. Unagundua huyu hana akili. Mitaa gani ambayo usiku kuna makahaba kwa mfano? Sinza, Riverside. Yes. Sasa wewe kama utumie bidhaa hiyo sehemu unafanya nini? Yuko mitaa ile, Anasema anataka tu aone watu wanavyoharibika duniani. Yule mwanamke mwelevu anasema alipomkuta kwanza akamkumbatia, akambusu. Mpaka hapo tu unaruhusije? Na kuna watu they are very loose. Yani kuna mtu unaweza kuwa you are a stranger, unamshika tu, yani kijana hakujui, amekuona tu anakushika na kuambia eh? Na binti kwa moyoni anakuambia go deeper. Yani mtu kuna mambo ukiya entertain yanaonyesha usivyo na akili. Yes, nakwambia kweli. Mtu tu anakuandika tu mine, mine, mine. Wewe mimi ni wako tangu lini? Wewe pale pale unaanza kumwagika. Anakuita mpenzi wangu, wewe ni wangu, usema mimi pia ni wako. Unagundua huyo mtu ana changamoto ya akili. Ya, akili haifanyi. Yaani akili ikiwa haifanyi kazi vizuri, tunajuaje kwa mambo unafanya? Yaani mtu ambaye akili yake haifanyi kazi vizuri, kwani unamjuaje? Kwa mavazi? Mambo tu anafanya, jamaa ana akili huyu. Kwa akakumbatiwa, akambusa, akamshawishi kwa maneno laini. Anasema mimi mume wangu amesafiri na amechukua hela nyingi, atarudi. Nimetandika matandiko ya Kimisri yenye mistari ya mistari. Anasema ghafla akamshawishi, akamfuata kama ng'ombe aendaye machinjoni au ndege anaswaye kwenye mtego. Anasema asijue ni kwa hasara ya nafsi yake. Unajua ukipoteza hela unaweza kuipata tena. Ukipoteza kazi unaweza kuipata. Nafsi, sababu hakuna sehemu zinauzwa. Au wewe kuna mahali umeona nafsi zinauzwa? Yeah. Anasema he did not know it would cost his life. Yeah. Sex ya dakika 30, 20, 10, it can cost your whole life. Ukaishia hapo. Na ikasomwa historia ukaishia hapo. Alifariki akiwa chuo. Akiwa ya amefariki. Sema kabisa damu go, na watu watakuposti gone too soon. Rest in peace. Sema shujaa karudi kwao. Lakini alikuwa mjinga. Alikuwa hajui. Angejua asingefanya jambo litagharimu nafsi yake. Kwa haya mafundisho ni yake ni ili ya kujuze, ni ili ufahamu athari za kuvua nguo kwa mwanaume hajakuoa. Mambo ya aibu hayo. Yes, ujue. Ujue athari za zipu. Alafu kutoka kule unasimulia wenzako pale nimegonga, usijue ni kwa hasara ya nafsi yako. Itamfaidia nini mtu akipata ulimwengu wote akapata hasara ya nafsi? Au mtu atoe nini iwe fidia ya nafsi? Hakuna. The moment you lose your soul, oh man. Kutujifunza sababu ya kwanza na ya pili. Sirudii sababu kama ukuwepo huwezi kuwapa adhabu ambao walikuwepo. Yeah. Nenda YouTube, andika tu. Andikeje? Akienda YouTube. Andike RudishaTV, alafu semina ya vijana, tarehe ya wiki iliyopita ni tarehe ya leo kutoa 7. Amen. Kwa leo naendelea sababu ya ngapi ndugu zangu? Sababu ya tano, kwa nini usifanye sex kabla ya ndoa au nje ya ndoa? Ni kwa sababu kufanya zinaa au sex ni kuharibu mwili wako ambalo ni hekalu la Mungu. Now, sex it destroys your body. Hata usipougua ugonjwa, nisikize, hata usipougua ugonjwa, hata usipoingiziwa roho, ile tu kufanya sex nje ya ndoa unaharibu mwili wako kwa tafasiri ya Mungu.
Na anasema mwili wako ni hekalu, ni nyumba, yani ni kwenda kubomoa nyumba ya mtu, ni kwenda kuharibu nyumba, ni nyumba ya mtu mkuu. Maana Mungu ni mkuu sana. Nisome hayo maandiko. Pastor Paul, nisomee kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 na wa 17. Tutaenda kwa kasi ili tumalize ndani ya dakika 45. Pastor Paul, nisomee.
Korinto wa kwanza
Ni sauti yangu ndio kavu au microphone ndio imesetiwa vibaya? Sauti yangu eh? Nani amegundua kama sauti yangu sio hii? Ah, kumbe ni mimi tu ndio nimeisahau, sio? Okay, sawa. Haya, nisomee.
3:16 na 17. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
Soma tena Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15, afu uruke usome wa 18 hadi wa 20. Niunganishe hapo. Kwa unaona, unaliharibu hekalu la Mungu kivipi? Na anasema mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu pia atamharibu. Yaani ukiharibu nyumba ya Mungu, Mungu pia anakuharibu. Na Mungu anakuharibuje? Kuna mambo yanampata mtu ni Mungu anamharibu. Yaani Mungu anakuharibu sababu wewe umeharibu nyumba yake. Ukishaokoka mwili wako sio mali yako. Nimesemaje? Sio mali yako. Ulinunuliwa, yaani wewe huu mwili sio wako. Mungu anakaa ndani humo na aliununua sio kwa hela chache, kwa damu ya Yesu Kristo. Yeah. Yes. Pastor Paul. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15. Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha. Ikimbieni zinaa. Kila dhambi atendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala si mali yenu wenyewe? Maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi, mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Nisikie amen. Kwa hiyo mtu anapompokea Yesu, Roho Mtakatifu anakuja kuishi ndani yake, na kuanzia hapo viungo vyake vyote ni mali ya Kristo. Kwa ukifanya sex, umevitoa viungo vyako na kuviunganisha na vitu vingine, na hiyo ndio inaitwa kuharibu mwili. Na Mungu anasema yeye atakayeharibu nyumba yangu, mimi pia nitamharibu. Kwa hiyo usifanye sex, sababu sex ni kuharibu nyumba ya Mungu ambayo ni nini? Mwili wako. Amen. Haleluya. Sababu ya sita, usifanye sex kabla ya ndoa, kwa sababu itakuungamanisha na mtu unayefanya naye sex, mnakuwa mwili mmoja. Nataka nikupatie tafasiri ya kiroho ya kufanya ngono. Tafasiri yake kiroho, na tafasiri ya kiroho ndio sahihi kuliko zote. Tafasiri ya kiroho. Tafasiri ya kimwili inaweza kuwa unajifurahisha, si ndio? Au unaondoa stress. Tafasiri ya kiroho imeandikwa kwenye kitabu cha Biblia Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15 na mstari wa 16. Pastor Paul, nisomee.
Korinto wa kwanza 6:15-16. Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo?
Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuifanya viungo vya kahaba? Hasha! Au hamjui kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja.
Katika ulimwengu wa roho hakunaga tofauti. Nisikize kwa makini. Hakuna tofauti ya kufanya sex na mtu na kuwa umeolewa na yule mtu. Hakuna tofauti. Niseme tena. Katika ulimwengu wa roho, tafasiri, na nitakwambia maana yake, tafasiri ya warohoni ni kwamba mtu unaye sex naye mnakuwa mwili mmoja. Kama tu, sababu hapa anaongea, anakoti andiko la ndoa, lakini anaongelea sex, anaongelea ngono, ila anakoti andiko la nini? La ndoa, kwamba wale sababu wale wawili watakuwa, ili andiko la wawili kuwa mtu mwili mmoja ni linahusu watu gani? Boyfriend na girlfriend, ni wanandoa. Lakini hapa anasema unapofanya zinaa umetoa mwili wako na kuungamanisha na mwili wa yule unafanya naye zinaa, mnakuwa mmoja. Nitakwambia maana ya mwili mmoja ni nini, ila mnakuwa mwili mmoja. Yaani kwenye ulimwengu wa roho, ndoa sio mpaka mwende kanisani, sio mpaka uende serikalini, sio mpaka usaini cheti. Cheti yale ni mambo ya siku hizi zamani. Kwani Isaka alipomwoa Rebeka walisaini cheti? Kama hii ni kweli na hii ni kweli, sasa waza wewe umeolewa au umeshaoa wanawake wangapi? Eh? Kama hii ni kweli na hii ni kweli. Sasa nikwambie maana yake iko hivi. I want you to see, to understand the implication of sex. Ili unaposema ulishindwa kabisa kujizuia, tujue tunaongea na mtu mjinga. Ili tujue tunaongea na mtu gani? Kwa sababu ukiambiwa kichakula kina sumu, unasema kwa kweli nilikuwa na njaa sana, nilijizuia kabisa. Unagundua unaongea na mtu mwenye nini? Changamoto ya akili. Yeah. Kwa sababu unaposema ulishindwa kabisa kujizuia ukaona ule, kwani ulikula ili uepuke nini? Eh? Hamjanielewa. Mtu ambaye chakula hiki chakula kina sumu na yeye ana njaa. Sio, nieleweka? Sasa anasema bana pastor, ni kweli nilijua kina sumu, ila sasa nilishindwa kujizuia, nilikuwa na njaa mno. Kwani kwa kula chakula alikuwa anataka atatue au aepuke nini? Aepuke nini? Kwani akila chakula chenye sumu kipi kitampata? Unagundua. Ila kwani asingekula chakula hiki, kwani kweli angekufa? Sababu kuna uwezekano wa kuishi siku kadhaa bila kula, si ndio? Kwa unagundua unashughulika na mtu ambaye ana changamoto ya nini? Afya ya akili. Yeah. Nataka ujue maana ya ngono ili unapotuambia pastor, sema na binti mwenyewe bana, mimba pastor kweli. Sasa hata kama ngono wewe pastor, yani aliniita mahali akanitega, nikamkuta kabisa amevaa kanga tu. Sasa ningefanyaje? Tujue kwamba tunaongea na mtu nini? Changamoto ya akili. Kama mimi bana kweli nilifika pale, mimi bana pastor nilifika pale hotelini. Pastor ni kweli kabisa najua kina sumu, ila pastor kilivyokuwa kina mbele mimi nilishindwa kujizuia, nikaona nile. Yeah. Sasa nini maana ya kuwa mwili mmoja? Nisikilize, mwili mmoja iko hivi. Kuna baadhi ya mashetani, naanzia hapo. Kuna baadhi ya mashetani huwashambulia watu wa ukoo au familia fulani tu. Unaelewa vizuri eh? Kwa mfano mimi, mizimu ya Kichaga haina issue na mimi. Mimi sio Mchaga. Yaani nini maana ya mtu kuwa Mchaga? Ni mwili. Kwa sababu mwili ndio wa duniani. Kwa hiyo kuna mizimu ya ukoo, kuna mashetani huwashambulia watu wa familia fulani au watu wa ukoo fulani, kwa sababu ama ya yale maagano yaliyofanyika ndani ya ukoo, au kwenye mambo, kuna mambo yalifanyika ndani ya ukoo yakampa uhalali shetani kuwamiliki na kuwashambulia. Ila kama mimi si wa familia ile, hayana shughuli na mimi, sababu mwili wangu yenyewe wake yanasoma wa nje. Sema okay, mwili Wa kwa lugendo huu tunashambulia. Kwa unapoungamanishwa na mtu sasa, ina maana unasomeka wewe pia ni Mchaga. Yaani umepewa ni hotspot, yani wamekuwa hotspot. Umeconnect kama one device added. Ndio maana kuna watu wana vita, kuna watu wana mashambulizi, sababu watu aliotembea nao kila mmoja amemgawia shambulizi. Ame hotspot. Unakuta yani mizimu ya Kimakonde pia inamsumbua, ila yeye ni Msukuma. Mizimu ya Kigogo pia inamsumbua, mizimu ya Kimang'ati pia inamsumbua, Kimasai pia inamsumbua. Hapo sema kaka, kwani kabila gani? Kama mimi kwa kweli ni Mzigua. Mzigua, mbona tumekusikia unaongea Kichaga? Ilikuwaje? Sababu kuna siku aliungamanishwa na Mchaga, ila siku nyingine pia anaongea Kimakonde. Kuna siku aliungamanishwa na Makonde. Siku nyingine pia anaongea Kijita, kwa sababu aliungamanishwa. Ila aliungamanishwaje? Alikuwa amekuwa mwili mmoja. Na usipoishughulikia kwa kanuni za rohoni, mambo ya rohoni hushughulikiwa kwa kanuni za rohoni na hayana logic. Spiritual things are illogical. They don't work with logic. They don't. They are spiritual. They are spiritual. Usipoyashughulikia kwa njia za rohoni, unakuwa ni mtu ambaye unashambuliwa. Au namna ya pili inakuwa ni hivi, kuna watu wanalaana. They are cursed. They are cursed. The moment you weld yourself with a guy who is cursed, you share the curses. Yeah. Ingawa wewe kwa asili familia yenu haina laana zile. Shangaa tu una malaana ya kukataliwa. Watu hawakutaki, ila familia yenu hawako hivyo. Kwa sababu wewe sio wewe una familia nyingi. Wewe una familia? Wewe ni Mkurya, ni Mang'ati, ni Makonde, ni Mzigua. Wewe ni taifa. Sababu taifa ni makabila mengi. Lakini ilikuwaje? Ni kwa sababu you thought you were making fun. Funny. And the devil is a long-term planner. Anakuseti, anakutengeneza kwanza tabia. Tabia kwanza. Ndio baadaye anakuconnect sasa. Tabia kwanza. Mpaka inakuwa tabia, huwezi kukaa wiki bila ngono. Then sasa anakuletea sauti sasa, anakuletea. Anakuletea. Mpaka hapo huo ni madhara, ila ikianza sababu imesetiwa, pia imesetiwa ili usishtuke kwanza. Kwa unajiungamanisha. Kwa kama huyu mtu ana miungu yake, wewe pia umejiungamanisha na hiyo miungu. Kwa hiyo miungu pia ina uhalali na wewe. Yako hivyo. Spiritual things, haya mambo hayana logic, si ndio? Hayana logic. They are not logical. Hayana logic. Ukitaka uyapime kwa biology utaona ni upuuzi, ila sio upuuzi, yanafanya kazi. Kitabu cha Hesabu sura ya 25. Kitabu cha Hesabu sura ya 25. Unaona hapa kupitia sex Waisraeli wanajiungamanisha na Wamoabu. Yaani Mungu wa Moabu anakuwa Mungu wa baadhi ya watu waliozini, ila waliozini tu. Yaani unajua huku mjini bahati mbaya sana hatufahamiani. Ila kuna watu ni watoto wa waganga wa kienyeji. Yes. Yeah, mganga. Ila huku anasuka vizuri, anapendeza. Anapendeza, ila ukienda kile kijini baba yake anaogopwa. Ni mchawi wa wilaya. Yes, yeah.
Ila sasa wewe umemwona chuo. Umeona chuo. Umeona chuo, umeona chuo. Ni kijana ananyoa baba yake, sio babu, baba yake. Ni mchawi gwiji wa Afrika Mashariki na Kati. Yeah. Yes. Na yeye pia akifunga chuo waga anakwenda kumsaidia mzee. Yeah. Ni family business. Hajakwambia tu, hajakwambia mambo fulani, hataki kukutisha, utaogopa. Kimsingi pia ni mchawi, waga anaruka. Yeah, anaruka. There are witches who are smart. Yeah. They are smart. Tunasoma nao chuo, tunafanya nao kazi, ila ni wachawi. Ni wachawi kama wale wale wa kijijini. Sababu mchawi ni yule wa ndani. Wewe akili yako imeharibiwa na movie kama mchawi lazima avae manguo fulani. Sababu zile movie zako zile wachawi wote waga wanavaa ana macho mekundu. Anashuka nyeusi, shuka jeusi, alafu ana mapembe makaniki. Atakuwa amevaa wigi OG. Yeah, wigi OG, yuko smart. Yeah. Na anaongea kizungu. Yeah. Kaambia, hi mine. Where are you? Where are you? Wangu uko wapi? Mchawi ni mchawi kabisa. Mjini, unajua wa kijijini wana heri sasa, sababu wao wanafahamiana, ile nyumba ile ni wachawi, tuwaepuke. Yeah, wanafahamu. Wanafahamu. Sisi wa mjini tunadhani wote tumezaliwa Sinza. Utapata shoko ya mwaka siku ukipeleka posa. Watu wote kijiji kizima wanakushangaa, huyu mtoto vipi huyu? Anakuja kuwa familia hii. Nini hiki? Na bahati mbaya pia utaenda unatuma wawakilishi. Shenga. Unajiungamanisha na mtu, unafanya naye sex huyu mtu. Kuna watu wana maagano ya ajabu. Kuna watu wana maagano kwamba wao mtu wakikaa naye inabidi afariki. Yaani ni maagano. Hawafi wao. No, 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 no. Yes. Ukiwa nao inabidi ndio ufe. Yeah. Na mfahamu kijana mmoja yuko kanisani leo. Sio kama hapa atakuwepo. Yupo. Ajaje, amechelewa ajaje. Huyu kijana, story ya kweli. Story ya kweli. Ameenda kupeleka maombi ya kazi sehemu. Maombi ya nini? Akamkuta binti mmoja reception. Akamwambia, hiyo barua yako weka hapa. Akaweka pale. Akaondoka. Siku moja ile kazi akaipata. Siku moja sasa, siku moja alikuwa maeneo ya Kimara kule nadhani. Anapigiwa simu. Akaambiwa hivi, nimeshafika, njoo na bajaji. Sasa huyo kijana anashangaa, nani huyo ameshafika? Ila cha ajabu akaenda. Akaenda. Pili stendi ilikuwa pale Ubungo. Akamkuta binti ana mtoto mchanga. Yule binti yule ofisini ana mtoto mchanga. Yaani mtoto ambaye amemzaa kama wiki 3 zimepita. Kachanga. Akasema twende. Anasema akashangaa eti akakodi bajaji akamuingiza wakaenda kwake. Kwa hiyo kijana. Yes, yeah. Kwa hiyo kijana wakaenda. Fika pale akaanza kulea mtoto. Akalea mtoto yule mama akafika pale, yule dada anafua nguo, anafua nepi, anaanika. Sasa watu bajaji wanashangaa, bro, kumbe alikuwa na mke amemleta. Asemi ana mtoto. Akalea mtoto mpaka yule muda ambao mwanamke akizaa siku zinapita zile, akamaliza ile siku zile, maisha yakaendelea.
Yeah. Sasa jamaa siku nyingine anashangaa kidogo. Baadaye anaona jambo la kawaida hili. Ikaenda vile. Cha ajabu sasa, anashangaa akiwa nyumbani yanakuja magari, sio ya rohoni, ya mwilini. Yaani huyu dada ni mganga wa kienyeji maarufu, sio waganga wanaojifunza wa yeye. Acha yeye haandiki tangazo, anafahamika. Wanamfuata, wanakuja pale, anawaagua. Binti mdogo tu, ni mrembo, mrembo. Yuko naye pale ofisini pale, yeye yuko reception. Mrembo ni wale sababu kila ofisi binti mrembo ndio waga anakaa reception. Ukiomba kazi reception lazima uwe mrembo. Nakwambia ukweli. Unakuangalia kwanza, nakwambia wewe, ende ume hatuna shida na vyeti vyako, ila nadhani tu tutakuita. Tutakupigia. Shangaa ukienda pale tayari mtu ameshaajiriwa. Kwa ni binti mrembo, mrembo. Ila mganga wa kienyeji. Baada ya muda akaanza kumfundisha huyu kijana ili awe anamsaidia. Yes. Anamsaidia. Anaagua watu baadaye, yani anafanya part time. Akitoka kazini anaagua watu. Huyu kijana akaa pale, anasema siku moja, story ya kweli, akashtuka hivi usiku hamuoni, amelala juu ya neti. Yes. Amelala. Labda alikuwa bored pale kitandani pale, siwezi, labda alikuwa bored. Akaona kama bana, labda anataka kidogo hewa kidogo labda. Yaani ashaka hamuoni, amelala juu ya neti. Yaani neti imekunjwa na amelala na amesinzia. Kijana anashtuka. Ila kila akitaka kuamua akili inaondoka. Ananiambia hivi, Pastor, kuna wakati siendi kazini mwezi mzima, niko naye nyumbani na namsaidia kuagua watu, sababu tayari ameshamuelekeza, anakuwa anakutuma. Yeah. Ila anashangaa eti akienda kazini anahisi labda watanigombeza, ila wanasema kazini alikuwepo. Yaani hajawahi kutokuwepo kazini. Yes, hajawahi. Yeah. Yeah. Vizuri tu. Yeah, yes. Ile binti ni mrembo, tunaongea mabinti warembo, receptionist. She's cute, beautiful, beautiful. Amejazia. Yeah. Ni wa aina ambayo unatafuta ukisema, oh, Jehovah God, ikikupendeza Bwana naomba unisaidie huyu. Imeenda vile, imeenda vile. Anasema baadaye kaka yake tulikuwa naye Ufufuo na Uzima. Bado tuko naye, ni mchungaji Ufufuo na Uzima. Yaani tu akawa anasukuma kumwombea. Anamwombea, anamwombea, baadaye akaota ndoto. Akamwambia wewe nenda, sababu kaka yake alikuwa anasali Ufufuo na Uzima Kigoma. Akasema nenda Ufufuo na Uzima. Akapanda gari ili aje. Akiwa ndani ya gari yule mke anamtokea, sema unaenda wapi? Rudi nyumbani. Yes. Yaani kwenye siti anamtokea, anamwambia unaenda wapi? Rudi nyumbani. Anapotea, anashuka rudi nyumbani. Anaishi naye. Anaishi naye. Umeshangaa hata wewe pia labda mpenzi wako pia yuko hivi hivi. Hajaamua tu kukushtua. Sababu huyu naye mwanzoni ilikuwa sawa tu, ni mpaka muda ambao ulifika akaona ajidhihirishe. Ni wapenzi hao. Huyu binti akapata mimba. Huyu kijana yeye kaka yake akatoka Kigoma kuja huku Dar es Salaam. Ili amchukue amlete hapa. Kuja hapa ana mashetani mengi. Kwanza kumwombea, anapiga simu. Aha, unajiona mjanje? Tutaona. Yaani anajua yuko hapa. Sawa. Aha. Unajiona mjanje? Tutaona.
Jamaa, yale maombi ya hapa, kumwombea, kumfundisha, baadaye hata kwake na kurudi akawa anakaa kuku. Kaa kuku. Baadaye ndio sasa akafanikiwa kumwacha baada ya maombi mengi sana makali. Sio yale maombi ya kwenda unarudi, ni ile ya boarding. Yaani unahamia kanisani, unahamia kanisani. Baadaye ndio yule binti akamwambia una bahati. Kwa sababu tayari alikuwa na mimba. Sema una bahati. Mimi nikiwa na mpenzi akinipa mimba nikizaa anafariki. Ile mimba ya kwanza ukunipa wewe, yule alinipatia alifariki. Una bahati. Una bahati sana. Ndio akaachana hivyo. Ya, una bahati sana ya. Akasema ilikuwaje? Sema pastor, mimi sielewi. Leo yuko hapa kijana, ni mchungaji. Yuko hapa ni mchungaji. We jiachie tu. Tongoza warembo, utatongoza waganga wa kienyeji. Waganga, sababu ni mrembo. Huyu binti ni mrembo wa reception. Yeah. Anajua Kiingereza. Yeah. Ha. Yaani ina maana, yani anasema kwa hiyo sasa ile mimba kwa sababu tayari ameshakimbia, mtoto akafariki mtoto. Yaani ile ni kwamba akizaa unafariki. Ndio maagano. Yeah. Kuna watu wana maagano. Na namna ya kujiunga, sex ndio namna ya kujiungamanisha na mtu. Yeah, it is sex. Tulikuwa Japan na baba. Japan ile yenyewe kabisa. Sio mtaa wa Sinza, ndio Japan. Binti mmoja mrembo anapiga kinanda kwenye kumbi za muziki. Ndio kazi yake yani. Yeye anapiga muziki huko anaimba nyimbo zile soft zile. Malaika nakupenda malaika. Tin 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 tin. Tin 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 tin. Malaika. Sote. Ni zile kumbi ambazo wanaendaga tu matajiri, sababu sehemu inapigwa live sio Manzese. Kule mnawekewa flash. Tena sasa bro, tunazima simu kidogo kama una nyimbo simu yako na Bluetooth. Wanachukua simu yako na Bluetooth, wanaweka pale inapiga kwenye ina connect. Ila pale kelele nyingi pale ni zile kumbi ambazo wanaenda mabosi tu, CEOs wa makampuni, hawataki kelele. So ku, ku, ku. No, no, no. Ha? Sasa anamwambia hivi baba kwamba yeye akimwangalia mwanaume machoni, akimpenda mwanaume anamwangalia machoni hivi, amemaliza. Kwa hiyo anafanya kazi pale ili alale na wanaume wa pale. Afa anasema hivi, kila mwanaume nikilala naye akienda kulala na mke wake watazaa zezeta. Na Japani mazezeta ni mengi sana. Mengi, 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 mengi sana. Yaani ile Majapani, lakini Majapani. Mengi, yani yako mengi tu mazezeta mengi. Ina maana amejiungamanisha na huyu. Amejiungamanisha. Yeah. And you think sex is cheap, is funny? No, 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 no. Please. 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 Ah, unaona? Kuna watu wako hapa, tunaona wako hapa warembo au vijana handsome ni wachawi, ni waganga wa kienyeji. Kaambia, hi babe, how are you? I said, I'm good. I miss you. I miss you too. Ah, haya, haya. Atakapolala juu ya neti usitusumbue tena. Pastor huyu.
Kia Mungu nimekoma, umekoma eh? Nyie watu hapo mnafahamu, wale ambao tulikuwa Kawe mnafahamu. Pale Kawe pale mnafahamu watu wengi. Yule mwanajeshi wa Kawe. Mnafahamu. Mwanajeshi ameenda Zanzibar. Ameenda Zanzibar. Akamwona binti mrembo Zanzibar, akamtongoza, akaanza mapenzi. Siku moja tena alikuwa hapa, akapita hapo hiyo binti ana gari kali ile meusi yale V8. Akashusha kioo, akamwita kijana. Hey! Akashtuka mpenzi wake ambaye alikuwa huyu mwanajeshi walikuwa na kozi kule Zanzibar. Kwa ndio akamtoa kule Zanzibar, ndio mpenzi wake kule Zanzibar, ndio mpenzi wake Zanzibar kule. Sasa baada ya kutoka kule Zanzibar, sasa akamwona mpenzi wake kaja Bara. Na gari kali. Akasema, akamkumbuka. Akasema twende, akaingia. Huyu mwanajeshi alikuwa anakaa pale, wapi pale? Karibu na pale kwa Osama eh? Kwa Osama pale Mikocheni pale. No, yeye alikuwa akai pale. Kwa huyu mwanamke akamwambia kwamba yeye anakaa pale Mikocheni. Huyu mwanamke huyu karibu na kwa Osama pale. Uwanja wa mpira hapa pembeni hapa. Kwa akaenda kwake. Wakaenda kwake. Yeah, gorofa kali. Wakaenda kwake. Sio mwanajeshi akaona amepata vitu viwili vizuri. Kwanza amepata mrembo mzuri, cha pili mrembo mzuri ana hela. Yeah, it is two in one. Two in one. Yeah. Buy one, get one free. Ndio hiyo. Yeah. Yeah, kifupi katoboa. Basi mwamba akachukua magwanda yake ya jeshi akahamia kwa akahamisha kwa mpenzi wake. Maisha yake maisha kama mepesi. Wakaishi pale, wameishi pale, wameishi. Baadaye hiyo binti akatoa wazo, sasa nikafahamu kwenu. Nikafahamu kwenu. Sasa tuoane. Kweli jamaa kwao ni Singida. Wakapanda basi. Wakiwa njiani wamekaa, yeye hapa, mchumba mwenye gari, ila wako ndani ya basi. Ghafla hamuoni. Kwanza kapaniki. Kaenda kupunga upepo. Ghafla hamuoni. Aenda kwa konda. Mmemwona nani mpenzi wangu nilikuwa naye hapa? Sasa unaongea nini wewe? Ghafla tena akarudi. Akamwambia tulia. Akamwambia tulia. Kwani ukiambia tulia kweli utatulia? Akaambia tulia, shida yako nini? Una panic mambo madogo haya. Akapotea tena. Ilikuwa mara mbili. Jamaa yani akaonekana tena. Baadaye akashuka. Yule jamaa akazimia. Akazimia. Alipozinduka yuko kule mapolini kule, barabara ya kwenda Singida ile. Watu wakamchukua, akawaambia naombeni mnipeleke kwenye kanisa lolote la walokole. Hapo sasa ameshaamini makanisa ya walokole sio wahuni. Sio kelele. Kabla hapo hawa wanataka sadaka zetu hawa wahuni hawa makelele ongo ongo. Akaenda yule mchungaji alipomsimulia story akasema, ndugu yangu, hapa jambo hili kuna kanisa moja tu linaitwa Ufufuo na Uzima, wako Kawe. Akaja Kawe sasa. Alikuja Kawe, baba akamtuma Pastor Max, basi waende pale ambapo walikuwa wanaishi. Kwenda hakuna nyumba, ni uwanja tu. Ni uwanja basi. Binti amepiga tukio kauli zake Zanzibar. Sasa akasema, nyumba yenyewe Ilikuwa hapa hivi. Wakaisi jamaa ni chizi. Ilikuwa hapa hivi. Sasa ile sehemu kuna uwanja. Wakaona waulize wale vijana wanacheza mpira, jamani, eti sehemu palikuwa na nyumba? Sema oya, maswali gani haya? Hapa palikuwa kuna nyumba hapa. Sasa ni uwanja. Jamaa anasema hapana, palikuwa na nyumba hapa. Kwanza wakauliza, kwani huyu jamaa mnamfahamu? Ndio, huyu jamaa tunamfahamu, huyu jamaa si ni mjeda. Alikuwa anatokeaga hapa maeneo haya. Alikuwa anapita hapa miaka mitatu. Naona? Yeah. Kwa hiyo yani kwanza kumuombea. Nadhani sasa kwa namna ambavyo alikuwa ameshajiungamanisha hata yani bado hakudumu kanisani, hakudumu. The damage was so severe. Yani inatakiwa yani awe ni mtu ambaye atakubali kuacha yote ndio akae sawa. Yani hii sio kama mama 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 pokea. No no no, sio hivyo. Yes, huwezi kupiga labalaba mbili hapo kama laba laba imeshakuwa. No no no. It is a project. Ni project ya muda mrefu na watu wengi hawezi kusubiri. Yeye miaka mitatu ameitumia kujiungamanisha. Ukimwambia akae kanisani afundishwe wiki tatu, sema muda unaona kama vile unajiungamanisha sex, unajiungamanisha. Hesabu 25 tuone. Kwa kama huyu mtu ana miungu yake, miungu yake inakuwa Mungu wako pia. Kama mtu ana mizimu yake, mizimu yake pia inakuwa. So, umejiungamanisha. Kitabu cha Hesabu sura ya 25 mstari wa kwanza hadi wa 9. Haraka ili nimalizie point ya mwisho. Twende kwenye tukio la kukiwasha.
Hesabu 25:1-9. Basi Israeli akakaa Shitimu. Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu.
Hapa unakumbuka vizuri, Balaam alitaka kuwalaani Israeli, ikashindikana. Akatafuta njia nyingine. Kwenye Ufunuo sura ya pili, nifungulie, we baki hapo hapo. Ufunuo sura, hili jambo hili sio akili ya Wamoabu, ni akili ya mchawi Balaam. Anafahamu kanuni za rohoni. Mchawi Balaam. Yaani aliposhindwa kuwalaani, akamfundisha Balaki njia nyingine ya kuwamaliza watu hawa ni kuwafanya Mungu wenu awe Mungu wao. Ufunuo sura ya pili 14, naomba nisome. Ufunuo sura ya 10, Pastor Paul baki pale pale. Ufunuo sura ya pili mstari wa 14 anasema hivi. Anasema, lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaam, yeye aliyemfundisha Balaki atie kwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Ina maana ni mtu amewafundisha, yani anajua watu wa rohoni wanajua sheria za rohoni. Kwa anajua ili nyie hawa jamaa hamwezi kuwashinda kwa kuwaloga. Kuna mtu amekushindwa, hawezi kabisa kukuloga, anakutongoza. Yes, yeah. Yes, akupatie kule. Yaani amekushindwa. Yaani uchawi umeshindikana. Yaani hapa uchawi umeshindikana, ila ngono imefanikiwa. Yeah. Kuna mtu anakuloga, amekushindwa, anaona alale na wewe ili Mungu wake sasa awe Mungu wako. Mshee Mungu ya. Soma tu hapa. Kwa hiyo unaona Balaam aliposhindwa kuwalaani Israeli, akamfundisha Balaki namna ya kutia kwazo kwa watu hawa ni kuwafanya wafanye mapenzi na watu wenu, mtafanya watajiungamanisha na Mungu wenu. Soma pale. Watu pale Shitimu, watu wakazini na wanawake wa Moabu.
Kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao, watu wakala chakula, wakaisujudu hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali-Peori.
Unaona? Kwa hiyo Baali Peori ni mungu wa Moabu.
Vijana wa Kiyahudi ambao Mungu wao ni Jehova, vijana wa Sayuni wakaanza kuzini na mabinti wa Moabu, wakajiungamanisha na Baali Peori, mungu wa Moabu, wakaanza pia kuabudu sanamu. Endelea.
Hasira ya Bwana zikawaka juu ya Israeli. Kisha Bwana akamwambia Musa, watoe watu wote wa hao watu, ukamtungikie Bwana watu hao mbele ya jua, ili kwamba hizo hasira kali za Bwana ziwaondokee Israeli. Basi Musa akawaambia waamuzi wa Israeli, waweni kila mtu watu wake waliojiungamanisha na Baali Peori.
Waueni watu wote waliojiungamanisha, kwa sababu sasa wana Mungu mwingine hawa. Yaani hawa tayari they are already corrupt. Waueni wote, waueni. Kile ambacho kingefanywa kwa watu wa Moabu kifanywe, kwa sababu ni kama hawa ni kama tu wa Moabu hawa. Sema waueni waliojiungamanisha. Ina maana waliojiungamanisha ni wale waliozini. Endelea.
Tazama, mtu mmoja miongoni mwa wana wa Israeli akaja na kuwaleta nduguze mwanamke Midiani mbele ya macho ya Musa.
Yaani jamaa mmoja, yani yeye akamleta kimada wake mbele ya Musa. Yaani anapita pale, anaenda kwenye meka kuzini. Yaani limeshakolea. Haogopi tena. Haogopi tena. Kwa sababu kujiungamanisha na Mungu ni kwamba namna yako ya kuwaza, akili zako zinaongozwa na yule Mungu. Kwa sababu mtu akijiungamanisha na Yehova, si anaongozwa na Yehova. Yeah. Kuna mtu yuko hapa anaongozwa na mizimu ya Kichaga. Yeah, sasa ila yeye ni Mnyanturu. Najui. Nashangaa tu au anaongozwa na mizimu ya Kimang'ati, ana hasira. Anang'ata vijiko. Pasua kikombe anashambia, nishasema siri mimi. Sitaki mimi. Hasira hizi. Ana mizimu ya Kimasai. Pande ile morali, kipande ile. Jambo dogo, lakini mbona hakuwa hivi? Mbona hakuwa hivi? Nini kimempata? No, kilichompata siku hizi ana Mungu mwingine. Yeah, ana Mungu wa Kimasai. Yaani ana hasira za Kikurya. Ni mtu wa hatari. Jambo dogo tu anapiga na, yani jambo dogo tu. Yaani ni jambo dogo tu la ile dogo tu. Shachukua kisu, unasemaje? Mura. What is this? Wauwe. Sababu mkiendelea kuwa nao hawa ni kama vile mnasafiri Israeli na Moabu. Kill them. Endelea.
Mbele ya Musa na mbele ya macho ya mkutano wote wa wana wa Israeli. Hapo walipokuwa walia mbele ya mlango wa hema ya kukutania.
Yaani watu wengine wanalia, dhambi imefanyika Israeli, watu wanalia, ila mama mmoja ana kimada wake anasema okay, shida ni, akaingia kwenye ghetto. Mtu mmoja ambaye Mungu alimsifia kule mbeleni kule.
Naye
Shepherd mmoja, endelea, shepherd mmoja alikuwa pale, shepherd
Finehasi
Phineas, shepherd Phineas,
mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani alipoona jambo hilo akaondoka katikati ya mkutano, akashika fumo mkononi mwake,
Akaondoka, Akatoa fumo shepherd huyo,
akamwandama huyo mtu wa Israeli na kuingia ndani ya hema ya nyumba yake,
Akamwandama, Hema ndio ghetto, akaenda ghetto, Akamkuta anafanya mapenzi na binti, ikawaje?
naye akawachoma wote wawili kwa fumo lake, yule mme wa Israeli na huyo mwanamke kati ya tumbo lake. Basi pigo likazuiwa kwao wana wa Israeli.
Jamaa akakuta anafanya mapenzi, akapiga fumo. Unaona? People take sex lightly. Kamwili ulichemka. Nikashindwa kujizuia. Mungu naye anajua nitatubu. Listen.
Kati ya mambo mepesi Mungu kufanya ni kusamehe dhambi. Ila the consequences, man. Na kizazi hiki kimejiachia sana, sababu hiki ni kizazi ambacho kinapenda mambo saizi, yani ni saizi. Nataka saizi. Fast food, eh? Fast internet, eh? Kingine coffee ni kwaje? Instant coffee, instant sex. Yani akikuchumbia akusubiri. No, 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 no. Please, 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 please. Lazima ujue mwili wangu nimekuchumbia maana mwili wangu umechemka. Lazima ujue. Nina malengo. Na wewe ndio kipozeo. Basi usiponipoza nani anipoze? Nifanyaje? Nende kwa nani? Maana wewe una maneno ya uzima. Nende kwa nani? Kizazi hiki hakiwezi kusubiri. Hakiwezi kusubiri. Yaani mtu hawezi tu kumchumbia binti akawa kama Yakobo miaka 7. Na wanakaa sehemu moja. Miaka 7 angekuwa ni wewe mzee Labani akitoka dogo tu unarudi. Kicheki mzee yuko kule machungioni sema Raheli njoo. 7 good years. Yuko pale. Miaka 7. Huu ni uchumba wa miaka 7, mchumba na mchumbiwa wanakaa sehemu moja. Hawajaguswa. That is discipline. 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 Kizazi hiki yani mtu wataanza mahusiano leo, kesho tu tayari. Mwanza leo. Wiki ikiisha huyu mtu imara sana huyu. Amevumilia mengi sana. Inabidi apewe tuzo. This generation. This generation. Ni binti atatongozwa asubuhi, sio jioni, mchana, lunch time. Unaongea jioni wewe, jioni mbona mbali sana. Alafu watu wana sababu nyingi sana kwa nini hawezi kuja. Sababu nyingi sana. Lazima ujue bana. Wewe unaongea mambo ya zamani. Ni ya zamani hamkuwa na Twitter. Ndio maana mliweza. Siku hizi kuna Twitter, kuna Insta, kuna Facebook, kuna YouTube, kuna movie za ngono, kuna pornography. Unaongea nini wewe? Mungu hajabadilisha, ni zile zile. God does not change. Ni yule yule, kanuni zake ni zile zile. Yeah. Wewe jiachie uone. Jiachie. Unaona watu hawa. Unajiungamanisha na miungu. Unajiungamanisha na laana za familia fulani. Unajiungamanisha na mapigo yasiyokuhusu. Unajiungamanisha. Namba 7 sio? Nitaishia hapo namba 7. Kwa hiyo ndugu yangu, kuna mtu wanaokudhuru ni mizimu isiyokuhusu kabisa. Yaani kuna watu ambao familia zao ziko very stable, very stable. Ila yeye tu unashangaa mbona baba yake ameoa akatulia, baba yeye mbona waruwaru? No, yeye ana ukoo mwingine. Kuna mahali ampiga kona akaenda kukokota theluthi. Alikuwa na free wifi akaconnect. Yaani maisha yako ukijiachia maisha haya utayapoteza ukiwa unaangalia hivi. Na hutapenda matokeo. Namba 7, usifanye sex kabla ya ndoa, kwa sababu sex inampa nafasi shetani kukuibia nyota yako na kibali chako au vitu vya rohoni ambavyo vinakuletea mafanikio. Yaani sex ni njia ya kuviiba. And I will explain, afu nitaishia hapo. Inampa nafasi shetani kukuibia nyota, kibali. Ndugu zangu, kuna watu wa rohoni Anaona kile ambacho wewe unacho ambacho wewe hujawahi kukiona. Kuna watu wana macho ya rohoni, wanaona kile ambacho wewe unacho ambacho wewe hujawahi kujua unacho. Kuna watu, huyu ni mchawi, anasema naona nyota katika Israeli. Mchawi ameona, ila wao hawajui. Hawa ni wachawi, wanakuja Bethlehem, Yesu, wanakuja Yerusalemu. Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Mmejuaje? Tuliona nyota yake. Tumeona nyota. Nyota. Nyota imeonekana. Na hao ni wachawi, mamajusi, wachawi hao. Kuna mtu anakuona wewe, haanzi na wewe mahusiano kwa urembo wako. No, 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 no. Sio urembo wako unaomvutia. No, no. Sio urembo. Yaani anaona huyu binti ana nyota ya biashara, ila wewe hujui. Ila wewe saizi, sababu nyota iko hivi, unakuwa na nyota ila udhihirisho ni baadaye. Kama tu Yusufu. Kuna kitu anacho, ila kwa sababu muda wa kudhihirika haujafika, utahisi hana. Anacho. Anacho. Nyota. Nyota. Kuna binti tu leo unasoma tu chuo mwaka wa kwanza na darasani sio kivile, kwa sababu wewe eneo lako la kutokea sio shule, ni baada ya kumaliza. Kuna binti yani leo tupo tu, unapika mandazi, unapika vitumbua, unauza karanga, ila una nyota ya biashara, you are a billionaire. It's just a matter of time. Yeah. Kinacholeta mafanikio ni kitu cha rohoni mtu anacho. Yes. Mtu yeyote anatumia vitu vya duniani waga haendi mbali. Kwa mfano elimu. Elimu haijawahi kumpeleka mtu mbali. Ingekuwa inampeleka mtu mbali, wewe una masters, wewe una degree. Nani anafahamu mtu ana degree lakini nikana kama maisha yake hayajawa imara sana? Sasa je, mimi saizi siishi kwa sababu ya degree. Mimi nimefahamika sana. Si watu wanaonifahamu mimi hata hawajui kama na degree. Nani amejua leo kama na degree? Unaona tu aibu, pastor nisi. Yeah. Degree, mimi na degree, GPA kali 4 point something. Ila haijanisaidia. Mimi kilichonifanikisha sio degree, nyota, kipaji. Yeah. Ndio hiki hapa. Hapa situmii degree ya electronics. No, no, no. Hapa ni nyota kaka. Nyota kaka. Na kuna watu wananifahamu leo. Mimi ni kati ya Watanzania wachache wanaofahamika sana nje ya nchi. Yes, hata kama uamini ni hivyo. Ila wamenifahamu kwa vyeti vyangu eh? No, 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 no. Nyota. Hapa situmii cheti, hapa natumia nyota. Yeah, yes. Yeah, sio GPA hapa, nyota. Ina maana ungefanikiwa kuichukua nyota hii, umenimaliza. Umenimaliza. Sababu nisingefahamu, hata usingenifahamu. Ningekuwa hapa, nani yuko hapa lakini watu hawamfahamu? Hata hujui kama watu hawakufahamu. Watu hawakufahamu. Sasa hivi wewe kweli uko hapa wewe? Tuko wote hapa wewe? Kweli? Pastor, mimi tangu kawe. Tangu kawe. Hapa hapa. Na kweli wana kila Jumapili yupo. Mkesha yupo ila afahamiki. Ya, nyota. Kuna mtu ana nyota ya biashara, nyota ya uongozi, nyota ya utawala. Hizi ni nyota ya utawala. Kilichomfanya Yusufu mpaka leo anafahamika sio elimu, hakusoma shule, alikuwa na nyota. Nyota. Nyota inaonekana. Yes. Nafahamika ndani na nje ya nchi mimi. Na napokeaga sadaka mimi kutoka nje ya nchi. Yes. Dola. Juzi hapa mtu mmoja kutoka Marekani kanipa sadaka. Ni nyingi. Nikaiamini Biblia, mwenye nacho anaongezewa. Kwa sababu kuna Miamba wanapambana 20,000, anasota kwa jina la Yesu, nakamata anga, nakamata ardhi, nakamata bahari, tapika 20,000 yangu. Na bahari pia haimsikilizi, haitapiki. Ela mimi nakuwa nimekaa tu hapa nashangaa tu. Jana tu mtu akaniambia, "Pastor, hebu naomba unitumie namba yako ya M-Pesa." Nikamwambia ni hii. Nilipofika ofisini, aisee, akanitumia sadaka nyingi. Siku moja nilikuwa barabarani naendesha. Wangapi mnapenda stori zangu? Nilikuwa naendesha gari, ghafla nikaona message imeingia. Nilipocheck nikaona no, nipaki pembeni. Nikaona, nikahesabu zile kwanza, nikaona imeingia M-Pesa. Nikaona, nikaanza kuzihesabu zile sifuri ziko ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nikarudia kwamba sikuta labda kuna pointi katikati. Nikakuta ukitumiwa hela ina 0 6, hiyo ni ngapi hiyo? Inaweza milioni imeingia tu. Wewe simu yako haijawahi kupokea 30,000, ikiingia 100,000 inazima kwanza. Taka inazima kwanza. Nasikia pia. Betri zero. Lakini wamenijuaje? Nyota, kibali. Yaani mtu anakuona anakukubali. Hivyo vitu Mungu kila mtu amempatia kwa sehemu yake na kwa aina yake. Yeah. Kwa kuna mtu sasa anaona wewe una nyota ya biashara, ataipataje? Mawili. Ama akuchukue, yani akuchukue ukamuuzie duka. Yes. Akuchukue. And it works. Kwani Yusufu alipoenda kwa Potifa ikawaje? Nani anafanikiwa? Yusufu wa Potifa? Yeah. Akitumia nyota. Alipogundua hivyo akamweka Yusufu awe juu ya, sababu gani? Akagundua kwamba mafanikio yake yana uhusiano na huyu kijana huyo. Yeah, yes, akamchukua. Anafanikiwa. It is biblical. Listen, it is spiritual, biblical. Yaani anayepata mafanikio ni nani? Ni Yusufu. Ni nani? Potifa. Ile tu amemfanya huyu awe pastor, hebu isome hapa. Yusufu baki hapo hapo. Mwanzo sura ya ngapi ndugu zangu? Mwanzo sura ya 39 mstari wa 2 hadi wa 5. Haraka haraka passport, nataka nimalizie. Kwa kuna mtu anaona una nyota. Namna ya kwanza akitaka aitumie anakuchukua ukamuuzie duka. Wewe atakulipa 300,000. Ila utamuingizia billions. Namna ya kwanza hiyo, atakuajiri na atahakikisha uondoki. Na nauli, chakula, yani anakufanya uone kama vile bila yeye huwezi kuishi. Yeah. Pastor, nisomee.
Mwanzo 39:1 na mstari wa. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona kwamba Bwana yu pamoja naye,
Alionaje? Alionaje? Watu wa zamani they were very spiritual. Ni wewe tu ambaye uweze kuona huyu. Potifa akaona Bwana yuko pamoja na Yusufu. Endelea.
na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake.
Nani anayefanikisha mambo? Bwana aliye ndani, sababu Bwana yuko ndani ya huyu. Endelea.
Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu.
No, yeah.
Yaani Yusufu bado ni mtumwa. Bado ni mtumwa. Ila analeta mafanikio kwa Misri asiye na Mungu. Ina maana Mungu wa huyu akiwa ndani ya huyu analeta mafanikio kwa yule ambaye amemnunua huyu. Mfano wa pili unafahamu Laban na Yakobo. Yakobo alipoenda kwa Laban, mifugo inaongezeka tu. Sababu Yakobo ana baraka. The guy is blessed. Blessing. Listen, nyota ni baraka ya Mungu juu ya mtu. Huyu amebarikiwa kwenye biashara. Ndio nyota ni baraka ya Mungu juu ya huyu. Amebarikiwa kwenye biashara, amebarikiwa kwenye eneo la uongozi. Hiyo ndio baraka ya Mungu, nyota. Yusufu akaona basi niage nirudi kwetu. Jamaa akamwambia usiondoke. Nimegundua kupitia nguvu za rohoni. Anasema I have learned by divination that God has blessed me because of you. Stay. Ongea mshahara wowote nitakupa ila usiondoke. Sababu ukiondoka mimi sina kitu. Tusome pia hiyo sehemu. Na kuonyesha namna ya kwanza. Kwa namna ya kwanza mtu akigundua una nyota anakuchukua. Hiyo ni namna ya hiyo ni analog. Digital hakuchukui. Digital anafanya nawe sex. Sababu ya kuchukua hii kuna siku unaweza yeah. Yaani kile kitu ambacho unacho anakichukua kinakuwa ndani yake. Haya, soma hiyo Mwanzo sura ya 30, 25 hadi 30. Haraka haraka tumalize.
25 hadi 30. Ikawa Raheli alipomzaa Yakobo akamwambia Labani, nipe
Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu, nipe wake zangu, wanangu niliyokutumikia, niende zangu, maana umejua utumishi wangu niliyokutumikia. Labani akamwambia, iwapo nimepata fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Hili neno nimetambua, Biblia ya Kiingereza inasema hivi, I have found, I have learned by divination that the Lord has blessed me because of you. Nimegundua divination ni uchawi, utambuzi. Nimegundua kwamba Mungu baraka hii ni kwa sababu yako. Usiondoke, ukiondoka wewe baki. Anasema hivi, akamwambia umejua jinsi nilivyokutumikia. Akasema Bwana amenibariki kwa ajili yako. Akasema sema mshahara wako utakao, yani sema wote nitakupa. Yani niko tayari nikupatie, sababu najua tu ukiwepo utaniletea nyingi kuliko mshahara wako. Anasema akamwambia umejua jinsi nilivyokutumikia, jinsi wanyama wako walivyokuwa, kwa maana mali yako ilikuwa haba. Haba ni kiduchu kidogo, ilikuwa haba kabla sijaja. Ilikuwa wewe mwenyewe unafahamu mali yako ilikuwa haba wewe kabla sijaja, nayo imezidi kuwa nyingi. Bwana akakubariki kila nikokwenda. Unaona? Kwa hiyo unaona hapa sasa mtu amegundua. Kwa hiyo kwa kanuni za rohoni mtu anaweza kubarikiwa kwa kujiungamanisha na mtu na kumfanya awe sehemu yangu. Kwa namna nini? Yaani kanuni za rohoni zinafanya kazi vile. Kwa namna, asante. Namna nyepesi ambao watu huitumia ni kupitia tendo la ndoa, sex. Kwa njia ya sex mtu anakuhamishia vitu. Nyota moja, na hii ulimwengu wa wachawi wanaifahamu. Wanaitumia sana. Kuna mtu ukijiona sio mzuri kivile.
Ila kuna mtu yuko tayari akununulie gari. Ukijicheki kwenye kioo unasema au mtu vipi huyu? Yaani yuko tayari. Na kuna mtu sasa anakujua kama wewe, ili alale na wewe itabidi aanze kwanza kusema anataka kukuoa. Ya, anaanzia hapo. Yeah. So mimi bana sasa nikuchezee. Mimi na malengo na wewe. Unaona mimi kati ya mambo sipendi mimi ni kumchezea mtoto wa mtu. Sababu mtu bana, mtu bali maisha mtu ana wazazi. Maisha yenyewe sasa hizi mimi sitaki, mimi yani ningependa kabisa yani wewe unajua kwa yuko serious. Unaingiza kichwa. Ila yeye hawazi kukuoa. Kuna kitu unacho hujui unacho. Yeye hata kuoa. Atafanya juu chini alale na wewe. Akishalala na wewe kinahamia kwake. Yaani mchawi, njia mojawapo ya mchawi kukuibia vitu vyako ni anafanya sex na wewe. Yeah. Then unabaki. Listen, kitu kinacholeta mafanikio kwa mtu ni kitu cha rohoni. Vitu vya rohoni waga vinahamishika. Vinahamishika. Roho iliyokuwa ndani ya Eliya ilihamia kwa Elisha. Unasikia? Yaani vitu vya rohoni waga vinahamishika. Sehemu ya roho ya Musa ilihamia kwa nani? Kwa wazee 70. Kwa mtu anafanya naye sex. Ndio maana kuna watu walikuwa very smart darasani. Baada ya kufanya sex na mtu fulani, siku hizi haelewi chochote. Yaani anakaa tu, anakuwa anakaa, anasikiliza mpaka apate concept ni baada ya mtihani. Kuna mtu alikuwa anafanya biashara, anafanikiwa baada ya kufanya ngono na mtu fulani, siku hizi yani anagundu tu. Sio kwamba anagundu, kile ambacho kilikuwa kinafanya afanikiwe kiliondoka. Kwa anakuwa kama tu watu wengine. Kikiondoka unakuwa kama raia wengine. Samsoni kuna kitu kilipoondoka akawa tu kama wananchi wengine. Akawa mtu tu wa kawaida. Kwa wewe pia, wewe you minus that talent, minus that kile kibali, ni kama tu watu wengine kwenye hilo eneo. Yaani kinachofanya wewe uonekane wa tofauti kwenye biashara, kuna kitu unacho kinakusukuma, kinakuhimiza, kinakufundisha, hapa fanya hivi, nenda pale. Kuna kitu cha rohoni kikiondoka kwenye hilo eneo unakuwa kama tu raia wengine. Yeah. Kinaondoka. Kitu kikiondoka, yani kuna mtu alikuwa anafanya kazi, ana kibali ofisini. Yaani kupendwa ni kibali, sio urembo, ni kibali. Ni mtu yani mtu anakuona tu, yani anashangaa tu. Yani anashangaa tu, yani anakuchagua wewe kati ya wengi. Hicho ni kibali. Kikiondoka, upiga shadow ujuavyo, paka wanja ujuavyo, nunua wanja ya Afghanistan, ya Pakistani, unakuwa kama wengi, huna mvuto. Hivi unafahamu urembo sio mvuto. Kuna mtu ni mrembo, mwingine sio mrembo ila anavutia. Yeah. Usichanganye mambo. Tofauti. Kuna mtu yani sio hana shape, yani anavutia tu. Yani anavutia tu. Wewe kimsingi wewe una shape. Mpigie makofi dada mwenye shape. Ila kama una kibali, shape halikusaidii kitu. Ndio maana siku za harusi, mimi ni mchungaji, kuna wakati unashangaa nini kinaendelea hapa. Unamwona bwana harusi amenyooka, bibi harusi ni mpaka uchunguze sana, unagundua ni mwanamke. Anatembea tu kama tu mwanaume, hata kuongea pia. Anasema utukufu, utukufu. Mnaendeleaje? Haleluya. Mtu wa Mungu, majeshi, majeshi.
Yako wapi majeshi? Yakipiga majeshi? Anatembea hivi. Ila mume wake amenyoka. Smart. Unasema jamani uchawi upo. Sio uchawi. Ni kibali. Amepata kibali. Amekubalika. Kuna kitu kinamfanya mtu akubalike, ni kitu cha rohoni. Kikiondoka, piga shadow ujuavyo. Pamba, vaa vizuri, utavaa smart, wataku knock out watu wanaovaa nguo za Manzese. Kibali kinaweza sasa kuibiwa kwa njia ya sex. Yeah, sex. Kuna mtu ni mchawi, anaona una kibali ofisini. Akishala nawe kinahamia kwake. Kinahamia kwake, alafu wewe unabaki tu kopo kopo na kazi unafukuzwa. Unasema tupunguze wafanyakazi wamekuwa wengi. Tumeona tupunguze wafanyakazi wamekuwa wengi, tunaanza na wewe. Biashara haiendi vizuri. Lakini nini? Kwa hiyo usidhani ni sex ina implication ambazo ni very spiritual. Sex. Ndio maana yani imewekewa mipaka. Sex ni zaidi tu ya kujifurahisha. Sex ina spiritual implication because it can cause the transfer of spirits or transfer of spiritual things. Sex. Pale guest, pale, guest na good time, good time. Ukitoka sasa nilienjoy sana, ulienjoy sana. Nyota sasa. Si nitatubu, no problem. Utasamehewa dhambi. Dhambi utasamehewa. Sasa nyota sasa. Kibali sasa. Una kazi na bahati mbaya unakuwa hujui kama umeibiwa kibali. Niishie hapo sababu ya muda wetu wa ili kama sasa tu, kwa sababu wale ambao ilikuwa wakiwashe wameingia sasa. Haleluya. Kwa leo nimegusia sababu hizo. Kwa tutaendelea, ziko 40. Nani mpaka hapo sema pastor, si hata kama ni ngumu itabidi nifanye bidii niache mambo ya ngono ngono hizi pastor, nimegundua zikaniponza sana. Ni wengine bado shauri mjakata. Sema sisi bado labda 33 hivi. Kama saba tu nikomisi, wewe huwezi kunikomisi kwa saba tu. 25 hivi, 28 hivi ndio tukome. Nani anasema Pastor Baraka atongeshea saba? Hii kitu hii. Kumbe ni hatari hivi. Nani anasema pastor, najua ni ngumu lakini pastor bana kuliko niibe nyota kizembe hivi bana, mimi nadhani bana, mimi nakata shauri bana, ikibidi nijifungie gate najifungia, nitawaambia jamani ondokeni na funguo. When you know the dangers. Nini maana ya hekima? Busara, mwenye busara huyaona mabaya akajificha. Ila mpumbavu anasonga tu. Tuishie hapo. Haleluya. Kwa hiyo leo tuna usiku wa kukiwasha. Nani ambaye yuko tayari kukiwasha? Mwangalie mtu ambaye anasinzia sinzia, mwambie wewe. Mwambie tu wewe, afu ishi hapo. Mwambie wewe shauri yako. Chakula kipo. Na sisi hapa chakula huwa ni bure. Mtu asikuuzie chakula. Hapa kwetu chakula ni bure. Makofi please. Lakini sasa huwa tunawalipa waosha vyombo. Tumewakodi sababu ili tusave muda. Ukishakula chakula usioshe chombo. Weka tu hapo chombo. Kuna watu tumewakodi watuoshe vyombo. Walisema tuwape plate moja shilingi 3,000, tukasema